E bana, ni siku nyingine tena nipo na mzee Kidenge, mzee ambaye yeye anatibu maeneo ambayo yanahitaji tiba, lakini pia baada ya mchezo wa jana kuweza kutamatika au baada ya mchezo wa ya Azam dhidi ya Yanga kuweza kutamatika, dabi ya Dar es Salaam dabi imeweza kutamatika, lakini imeweza kuacha taharuki kubwa zaidi. Ni kitu gani ambacho tunataka kukitazamia? Kwanza unaipokeeje taarifa baada ya dakika 90 ya mchezo?
Mimi taarifa imenisikitisha kwa sababu gani?
Ndio.
Sisi matarajio yetu ni ushindi kila mechi. Sasa inapokuja tunakuja kutoa sare na Azam kwa sababu labda zilizokuwa nje ya uwezo au kwa sababu za refa, sisi tunasema zimetuumiza, lakini sio mbaya, mechi imeisha kwa sare, sisi tumeipokea, tunaangalia mechi nyingine.
Ndio.
Si waga, si Yanga hatuna jambo dogo na wala hatuna sababu ya kulalamika au kumwangalia mwamuzi kumwataki.
Ndio.
Si hiyo haijalishi, matokeo tumeyapokea vizuri, penati yetu katunyima, hamna shida. Tunawaangalia wajao hawa TRA, tuendelee kuwakanda ili sisi tuendelee kuwa juu pale.
Kwa hiyo kwenye lile tukio la penati unamwambia nini mwamuzi?
Mwamuzi naambia hawa waamuzi wanatakiwa wawe makini. Sasa sijaelewa hawa waamuzi wanakuwa wana mapenzi na timu zao au waamuzi wanakuwa labda elimu waliosomea huko inakuwa ina mkanganyiko, kila mtu ana sheria zake. Hapo bado sijajua,
Bado hujafahamu.
sijafahamu kabisa, kwa sababu mwamuzi anafanya vitu ambavyo ye mwenyewe yupo ndani ya macho yake anashuhudia, halafu anaangalia tukio, anaangalia muda. Ina maana mwamuzi mchezaji akifanya kosa ndani ya dakika labda ya 85 au dakika 89, ina maana haruhusiwi kutoa penati au haruhusiwi kuweka faulo.
Ndio.
Hapo sijajua, kwa sababu mimi mwamuzi kanichanganya.
Ndio.
Tukio linatokea, ye mwamuzi anaangalia muda, watu wanalalamikia penati, yeye anaangalia muda. Haya, nilimuelewa kwa upande mmoja, labda muda umeisha, yeye kaogopa kutoa penati, ina maana watu wangemwataki.
Ndio. Kabisa. Lakini siku ya jana baada ya Pacome Zouzoua kuweza kuingia katika mechi, ameonekana akwenda kuipush team na kwenda kuitengenezea timu faida. Labda una neno lolote kwa wanaosema Pacome performance ya jana ni kama babu mpaka anaenda kumchezea faulo Feisal Salum Feitoto?
Kaka yule Pacome ni jini, mtu na nusu. Umeona? Ila sema jana kutokana na Pacome katoka kwenye majeruhi kwanza. Lakini baada ya kuingia Pacome nadhani mwenyewe uliona mpira ulivyobadilika. Yule mtu ana kipaji chake kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Sema jana bahati wa Azamu walioipata wamepata bahati ya mwizi kukuta mlango wazi. Yani ile ni bahati ya mwizi kukuta mlango wazi. Mwizi anapokuja kuiba ina maana anasema Mungu nisaidie, mlango umefungwa avunje.
Ndio.
Lakini jana Azamu anaingia pale kaukuta mlango upo wazi. Ina maana yeye kaingia bila kupata shuruti ya aina yoyote.
Ndio.
Kafungua kachukua pointi moja kaondoka, haina shida, tutakutana dula pili.
Shangwe. Sawa. Lakini pia tumeona ratiba ya Yanga kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mchezo unaofuatia ni dhidi ya TRA United ambao hawa TRA katika mchezo ambao umeweza kupita hawajaweza kucheza mbele ya Simba Sports Club mpinzani wako katika uwanja ule kwa sababu ya mvua. Labda una neno lolote kwanza zaidi kwa kuzungumzia ratiba yako na ratiba ya Simba Sports Club?
Mimi kwanza kwa kuizungumzia ratiba yangu mimi sina shaka nayo. Kwa sababu ndio maana nimesajili wachezaji 30 wapo pale.
Ndio.
Ina maana ratiba nilitarajia kabisa kwamba ratiba mbele itakuja itabana.
Ndio.
Ina maana utacheza mechi back to back. Kwa hiyo sasa licha ya kuligundua hilo, na ndio maana unaona Yanga kila inapoingia kwenye mechi, yani yeye ni finali.
Ndio.
Yani yeye anachokitafuta ni pointi 3. Hakuna kingine tunachokitafuta. Ikitokea ndio kama jana Azamu kapata sare na mwenzie Simba kapata sare, hamna shida.
Ndio.
Sisi tunasema matokeo tumeyapokea ya sare, tunasonga mbele, tunazisaka pointi 3.
Ndio.
Ila hawa wenzetu hawa, mimi nilitarajia mechi ile imeahirishwa juzi kutokana na mvua, ingechezwa hata asubuhi.
Ndio. Ndio.
Ndio kanuni inavyosema ya mpira. Sasa sijaelewa hawa TFF au bodi ya ligi wametumia kanuni gani kuisogeza mbele mechi wakati timu zote zilishajiandaa na timu zilikuwepo eneo la tukio. Ilikuwa maji yamekauka, kama amekauka siku ya pili watu wanaingia uwanjani, kama sio asubuhi hata jioni jana wangekipiga.
Ndio.
Sasa lakini sisi hilo halitushughulishi. Kwa sababu gani? Sisi tunaangalia mechi zetu. Ila baadaye tu cha kuwasihi wasije wakalalamika ndugu zetu.
Ndio.
Hawa watani wetu kulalamika ndio zao.
Ndio zao.
Wasije wakaanza oh, ratiba inatubana, mechi tunacheza kila siku, sijui tunapigwa wachezaji wamechoka. Sasa kipindi tunakanyaga twende.
Ndio.
Hatuna huruma na toto la mtu yani.
Kabisa.
Ndio hivyo.